Popote ulipo, ninatumia nafasi hii kukusalimu kwa jina la Yesu, nikiamini kabisa hujambo na Mungu anaendelea kukulinda na kukupigania zaidi katika maisha yako. Hakika Mungu akubariki sana na azidi kukupa nguvu unapoiona siku baada ya siku. Mungu asikuache, akupiganie, akutunze, akuimarishe na kukupatia haja ya moyo wako. Nipende kuwashukuru wale ambao wamekuwa pamoja nasi tangia mwanzo kabisa wa vipindi hivi toka tulipoanza siku ya kwanza na leo ni siku ya tatu, tukiendelea na semina zetu nzuri ambazo tunaamini kila mmoja anabarikiwa kwa namna ya pekee. Ni shukuru pia kwa mrejesho wa wale wote ambao wameona vema kuturejeshea jinsi ambavyo Mungu anazidi kuwapigania na kuwabariki. Hakika Mungu ataenda kutenda jambo katika maisha yako. Lakini leo ni siku ya pekee sana, ikiwa ni mwisho wa mwezi wa tano na kuingia mwezi wa sita. Nikiwa ninatafakari jinsi ambavyo tutaingia katika maombi siku hii ya leo, kagundua kwamba leo tunapaswa kuwa na maombi maalum sana ya kumshukuru Mungu kuumaliza mwezi wa tano, lakini pia kumwomba Mungu atusaidie tena katika huu mwezi wa sita. Fahamu kwamba unapoanza mwezi na unapomaliza mwezi ni wakati mzuri sana wa kumshukuru Mungu katika maisha yako. Kwa siku ya leo tutakuwa na maombi maalum sana. Kwanza, huu ni mwezi ambao unagawanya mwaka katikati, tukiwa tumebakiza miezi mingine sita kabla ya kumaliza mwaka huu wa 2023, lakini pia tukiwa tunaelekea kumaliza miezi sita ya toka tulipoanza mwaka. Kwa siku ya leo nataka niwe na ujumbe maalum sana kwa ajili ya kuweza kujiweka wakfu mikononi mwa Bwana tunapoanza mwezi mwingine tena katika siku hii ya leo. Kwa hiyo mahali popote ulipo, endelea kuungana nasi katika siku hii nzuri ya maombi. Nimechagua siku ya leo tujifunze neno la Mungu ikiwa ni siri iliyo ndani ya usiku sehemu ya tatu. Na juzi pamoja na jana tulikuwa na semina tukizungumzia sana juu ya ndoto, lakini kama nilivyosema leo natamani iwe ni siku ya maombi maalum. Kwa hiyo mwendelezo wa swala ndoto zinavyoweza kuwa na ujumbe maalum katika maisha yako takuja kuendelea sehemu ya 4 siku ya kesho. Leo natamani ni kuweke miguuni pa Bwana ili tunapoenda kuanza mwezi huu wa sita ukawe ni mwezi wa kuvuna, ukawe ni mwezi wa kufurahi, ukawe ni mwezi wa kukombolewa, ukawe ni mwezi wa kufanikiwa, ukawe ni mwezi wa kuziheshimu sheria na amri za Mungu, ukawe ni mwezi wa kuwa na tumaini la kurithi tena uzima wa milele. Mwezi huu ukawe mwezi wa tofauti kwenye maisha yako. Fuatana nami katika kile kitabu cha Ezekiel sura ya 37. Leo ninatamani nikupitishe katika kitabu cha Nabii Ezekiel sura ya 37. Tutajikita sana hapo kwa Ezekiel na somo hili, mwisho wa somo hili ninajua fika kabisa kwamba Mungu anaenda kuzungumza kitu kikubwa sana katika maisha yako. Biblia inasema, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Biblia inasema Ezekiel akachukuliwa katika roho. Ina maana Mungu alimchukua Ezekiel katika roho, na Biblia inasema si tu kwamba alimchukua, bali alimpeleka katika bonde, na Biblia inasema lile bonde lilikuwa limejaa mifupa mikavu. Sikiliza rafiki yangu, kuna mahali Mungu anaweza kukupeleka sehemu akiwa na makusudi kabisa. Penzi msikilizaji na mtazamaji, tutaenda kuona tutajifunza juu ya mtu mmoja ambaye Mungu alimpeleka sehemu akiwa na makusudi. Lakini Ezekiel akapelekwa katikati ya bonde, na Ezekiel alipotazama aligundua ni bonde lililojaa mifupa. Mstari ule wa pili, akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana.
Biblia inasema hii mifupa si tu kwamba ilikuwa ni mifupa, bali ilikuwa mikavu sana. Ezekiel alipoitazama aliona mifupa iliyo mikavu, mifupa ambayo hakuna dalili yoyote ya uhai unaoweza kuonekana. Ina maana Mungu akampitisha kona zote, na Biblia inasema alipoitazama akaona mifupa mikavu sana. Katika siku ya leo nataka nizungumze na wewe msikilizaji wangu. Huenda kuna mahali katika maisha yako umepita katika bonde la mifupa mikavu, na hata ulipoitazama ilikuwa mikavu sana. Ezekiel anasema Mungu akampeleka hiyo sehemu, alipoiangalia aliona mifupa mikavu. Huenda kuna sehemu kwenye maisha yako umefika sehemu na hiyo sehemu imejaa mifupa mikavu, unapoiangalia huoni nuru tena katika hiyo sehemu. Huenda miezi 6 iliyopita umepita katikati ya bonde la mifupa mikavu. Kila ulichokifanya hakikufanikiwa. Kama ni biashara uliona mifupa mikavu. Kama ni kazi ilikuwa imejaa mifupa mikavu. Kama ni watoto walikupitisha katika maumivu kiasi kwamba ukaona ni mifupa mikavu sana. Chochote ulichotaka kufanya uliona ugumu fulani katika maisha yako. Mpenzi msikilizaji, Mungu anapokupeleka sehemu ana makusudi. Mungu alimchukua Ezekiel na kumpeleka sehemu katika bonde, na Ezekiel anasema alipochunguza lile bonde akagundua kwamba limejaa mifupa mikavu. Kuna muda unapoiangalia ndoa yako ni mifupa mikavu. Unapoangalia afya yako ni mifupa mikavu. Unapoangalia jitihada ulizowekeza kwenye maisha yako, umetumia nguvu kubwa, hauoni uhai, unaiona mifupa mikavu. Kuna mahali kwenye maisha yako chochote unachokiona ni kikavu. Ezekiel anasema nilipoitazama ile mifupa, Biblia inasema ilikuwa mikavu tena sana. Ni kipi ambacho mwezi ulioisha umekiona kikiwa kikavu sana? Ni nini ambacho umeona kwenye maisha yako wakati mwezi uliopita biashara ilikataa, vitu fulani vilikataa? Ni kipi ambacho kilikuwa kikavu sana maishani mwako? Ninazungumza nawe rafiki yangu ambaye maisha yako yako sehemu ambayo hufurahii jambo lolote, hakuna chochote kinachokupa amani, hakuna lolote linalokupa furaha, chochote unachokitazama ni kikavu. Lakini nataka nikutie moyo, kama Mungu ameruhusu uwepo hapo, basi Mungu ana makusudi na wewe, kwa sababu alipompeleka Ezekiel katikati ya bonde alikuwa na makusudi na Ezekiel. Akamwambia mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, e Bwana Mungu, wajua wewe. Na maana Mungu anamuuliza Ezekiel, mifupa hii yaweza kuishi tena? Mifupa hii unapoitazama panaweza kupatikana uhai tena? Kuna mahali miezi iliyopita, siku zilizopita, leo unaenda kuanza mwezi mpya wa sita, na nataka nikuhakikishie ni jambo gani ambalo limekuwa kavu sana maishani mwako. Nataka nikuletee habari njema, hata kama unapita katikati ya bonde la mifupa mikavu, habari njema, yuko Yesu ambaye hashindwi jambo lolote kwa imani. Kuna saa Mungu anakupeleka sehemu ili ujifunze. Ndio sababu epuka sana kuwa na lawama unapoenda kumaliza mwezi wa tano na kuanza mwezi mwingine. Kuna mambo Mungu anataka kukutendea. Sehemu uliopo, jua Mungu amekuweka hapo kwa sababu. Vita iliyo kazini, vita nyingine sio za kukimbia. Mungu amekupeleka hapo ili ukawe mshindi na Mungu wako aonekane sehemu unayopatikana. Kuna muda Mungu anakupeleka sehemu, ndio anakupeleka kwenye ofisi fulani ambayo wanahitaji sana neema ya Mungu katika maisha yao. Kuna muda Mungu amekupeleka kwenye ile biashara ili waliozunguka hiyo biashara waweze kumwona Mungu katika maisha yako. Sio kila mahali unapoteseka Mungu anatakiwa kushushwa. Kuna mahali unapoteseka, Mungu wako anatakiwa kuinuliwa. Mahali ambapo unapoonewa, Mungu anatakiwa ajidhihirishe ili ijulikane kwamba yuko Mungu katika Israeli. Kuna wimbo fulani uliimbwa zamani sana, sikumbuki ni watu gani waliimba, walisema na ijulikane kama kweli Mungu wa Eliya yupo, na ijulikane leo kama Mungu wa Eliya yupo. Isingekuwa kazi rahisi kumtambulisha Mungu katika Israeli kama manabii wake, wanabii wa Mungu wasingelikuwa waaminifu, wavumilivu na wakajua kwamba tumeletwa kwa kusudi fulani hapa duniani. Eliya alipoenda kwa Ahabu akazungumza kwa mamlaka katikati ya manabii 450 wa Baal. Eliya akataka Mungu wa Israeli ajulikane katikati ya wale manabii wa uongo. Eliya angeweza kutetemeka, mbona mimi niko mwenyewe, mbona mimi sina msaada, nani atasimama na mimi? Alikuwa na uwezo wa kulalamika sana, lakini habari njema ni hii, Eliya akajua katikati ya hii mifupa mikavu nataka Mungu ajulikane. Jifunze kumtambulisha Mungu wako katikati ya maumivu. Jifunze kumtambulisha Mungu wako katikati ya changamoto. Jifunze kumtambulisha Mungu wako katikati ya kazi yako, biashara yako, ajira yako. Mahali popote ulipo, Mungu anataka umtambulishe. Ndiyo, ijulikane yuko Mungu anaishi katika Israeli. Kuna saa Mungu atakupeleka kwenye pori, ndiyo, fyeka hivyo vichaka. Yako mapori ya watu wasiomjua Mungu, watu waliokatili, watu wasiojua juu ya wokovu wa maisha yao. Mungu anaweza akaruhusu uwe katikati yao. Sio kwamba hakupendi, anaiona mikono yako ina nguvu ya kwenda kumtambulisha katika sehemu hiyo uliopo. Utamtambulishaje? Kuwa mwaminifu kwa Bwana, kuwa mwaminifu kwa neno, kuwa mwaminifu kwa maombi, kuwa mwaminifu kwa kila kitu ambacho Mungu amekupatia. Nataka nikutie moyo, katikati ya mifupa mikavu iliyokuzunguka, Mungu ana sababu ya wewe kuwepo hapo ulipo leo. Mstari wa 3, mstari wa 4, akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu. Ezekiel anaambiwa toa unabii. Toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Mungu anamwambia Ezekiel, sasa achia unabii juu ya hii mifupa. Sawa, haizungumzi, lakini sema neno juu ya hii mifupa. Sema tu neno, hata kama ni mifupa, sema neno, itasikia. Nami katika siku ya leo, kwa mamlaka ya mbingu, toa unabii juu ya mifupa inayoumiza maisha yako. Sijui ni mifupa gani iliyosimama. Toa unabii uiambie hiyo mifupa. Toa unabii uiambie hiyo kazi, hiyo biashara, hiyo ndoa, hao marafiki, hao ndugu zako. Toa unabii juu ya wale ambao walitoa unabii wa kufeli kwako. Mungu anataka utoe unabii tena juu ya hiyo mifupa mikavu. Mungu anakuwazia mema. Mawazo ya Mungu kwetu ni mazuri, yamejaa upendo, yamejaa amani. Mungu anatuwazia amani, Mungu anatuwazia ushindi. Sio kwamba Mungu hawazi mema juu yako. Toa unabii juu ya hiyo mifupa. Nataka nikwambie ukweli, Ezekiel anaambiwa azungumze na mifupa mikavu isiyozungumza. Ina maana kama mimi ningemkuta Ezekiel anaongea na mifupa, ningeweza kusema Ezekiel amechanganyikiwa. Ningeweza kusema Ezekiel hana akili. Ningeweza kusema Ezekiel anaongeaje na mifupa? Toka lini ukakuta mtu anazungumza na mifupa? Umkute mtu anazungumza na mifupa sehemu fulani, akili zako za kibinadamu zitakutuma kwamba mtu huyu hayuko sawa. Ngoja nikwambie, wakati watu wanaona hauko sawa kiakili, ndio wakati Bwana anaenda kujiinua kwenye maisha yako. Wakati unazungumza na mifupa yako, watu wanasema huwezi tena, maisha yako yameishia hapo, ndio kila kitu kimezikwa hapo. Wakati watu wanasema, wewe zungumza na hiyo mifupa mikavu. Mungu anamwambia zungumza na hiyo mifupa, iambie mifupa mikavu isikie neno la Bwana. Nami katika siku ya leo na kutamkia baraka mwezi huu wa 6, iambie mifupa mikavu, Mungu ataweka uhai ndani yake. Mungu ataweka uhai.
ndani ya afya yako. Mungu ataweka uhai ndani ya kazi yako. Mungu ataweka uhai ndani ya watoto wako. Mungu ataweka uhai ndani ya biashara yako. Kila sehemu Mungu ataweka uhai katika jina la Yesu. Mimi sijui ni mapito gani unapitia, lakini habari njema ni hizi: kuna uhai Mungu anaenda kuweka. Ndio, upo uhai unaenda kuwa ndani yako sasa. Wewe hapo ulipo, jenga imani. Ngoja nikuhakikishie hili, maadamu unampenda Mungu, Mungu ni upendo na Mungu anakujali na Mungu amekutengeneza kwa sura na mfano wake. Ezekieli anaambiwa zungumza na mifupa mikavu. Kuna mahali tumepelekwa kwenye mifupa mikavu. Mungu anachotaka tuzungumze na hiyo mifupa mikavu. Ndiyo dawa ya shida, sio kukimbia shida, ni kuitafutia ufumbuzi hiyo shida. Nani mwenye ufumbuzi huo? Ni Yesu. Yesu anaweza. Anajua ni kwa nini uko hapo. Anajua ni kwa nini uko hapo ambapo pana mateso kwenye maisha yako. Anajua ni kwa nini. Anajua kwa nini uko kwenye hiyo biashara. Anajua kwa nini. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja cha thamani. Mwezi wa sita huu ukawe wa baraka kwako, ukawe wa kupata kibali kwako, ukapate kibali kwenye lolote ufanyalo. Mimi nampenda Mungu, anasema mpenzi, ufanikiwe katika mambo yako yote. Nami ninakuambia utafanikiwa katika mambo yako yote ufanyayo. Katika mwezi huu wa sita unaenda kufanikiwa popote. Wale watu walisema, hao ni watu wamesema, lakini kuna neno la Mungu linasema utafanikiwa katika jina la Yesu. Mungu anaweza kuruhusu uende sehemu isiyokuwa rafiki kwako. Mungu anaweza kuruhusu uende sehemu yenye maumivu. Mungu anaweza kuruhusu uende sehemu isiyokupa tumaini. Ndio, Mungu anaweza akaruhusu mambo fulani. Ayubu, Mungu anamwambia shetani, namjua Ayubu, hata kama atapoteza alivyo navyo hataniacha. Shetani akaenda akamgusa Ayubu, lakini nataka nikwambie, pamoja na magumu yote Ayubu aliyopitia, bado alijua Mungu atanirudishia tena vilivyopotea. Na mimi katika siku ya leo ninao uhakika Mungu atakurudishia ulivyopoteza katika jina la Yesu. Kama kuna mtu anasubiri mahali eti utakufa, ataona ukiishi kwa jina la Yesu. Kama kuna mtu anasubiri mahali aone hutapata kazi tena, unaenda kuinuliwa cheo kwa jina la Yesu. Kama kuna mtu ameanzisha vita chokochoko kwenye kazi yako, Mungu anaenda kukuinua tena kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nataka nikwambie mwezi wa sita ni wa kwako, wa kumiliki baraka zako. Ni wako. Huu mwezi ni wa kwako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Haijalishi mateso ulio nayo leo, kuna Mungu ambaye anakujua kabla. Ayubu anasema, kabla sijatungwa katika tumbo la mama yangu ulinijua, kabla hujanimimina kama maziwa ulinijua, kabla. Ngoja nikwambie, nakuletea habari za upendo wa Mungu anayekujua kabla. Achana na anayekutesa, amekuja kukujua juzi juzi tu hapa, anakunyima furaha. Kuna anayekujua. Ngoja nikwambie, kabla hujatengenezwa katika tumbo la mama, Mungu anasema nalikujua. Ni nani anayeondoa furaha yako mwingine zaidi? Ni nani wa thamani kati aliyekutoa tumboni kwa mama? Nani anayekujua kabla? Wakati uko mdogo haujui hatari ni nini. Ukiona moto nadhani ni kitu cha maana, unataka kushika, mzazi anakutenganisha. Wakati uko mdogo kabisa hujui kila kitu. Nani alikutoa huko kote? Ukajua kutembea, ukajua kuongea, ukajua kuzungumza, ukajua kutafakari. Leo umekuwa mtu mzima, eti kuna mtu umekutana naye miaka 3 iliyopita, miaka 5 iliyopita, anaondoa furaha yako, anaondoa. Leo hii tunaona watu wamekuwa makatili sana. Kiangalia hapa Tanzania, kule Arusha, mtu mmoja asiye na adabu ya kiroho wala ya kimwili anamjeruhi mke wake na kumtoa macho yake. Ni mtu aliyekutana juzi. Kuna watu mnapita kwenye mateso. Mwezi huu wa sita, kataa hayo mateso kwa damu ya Yesu. Anayetamka unabii mbaya juu yako, wewe futa huo unabii wake kwa damu ya Yesu.
Anayeona kwamba ndani yako hakuna kitu, yeye ndio hana kitu, wewe una kitu kwa jina la Yesu. Yule aliyekupa uhai na uzima ndio aliyekuchora katika viganja vya mikono yake, yule aliyekuchora katika moyo wake, na anasema kabla sijakuumba nalikujua. Mungu anamwambia Ezekiel katika ile, anamwambia Yeremia kwamba kabla sijakuumba tumboni nalikujua, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Nami katika mwezi huu umewekwa na Mungu kuwa mtu wa maana hapa duniani. Ndani yako kuna kitu ambacho jamii inakihitaji. Kuna kitu ambacho kazi yako inakihitaji. Kuna kitu ambacho Mungu anaenda kukuvusha sehemu. Usiumie na asiyejua thamani yako. Wewe mshikilie Yesu aliyekutoa mbali, mbali sana. Ulipotoka ni mbali kuliko hapa ulipo sasa. Mwite Bwana katika maumivu yako. Kubali kutembea kwa ujasiri katikati ya mifupa mikavu. Kubali kutembea kifua mbele katikati ya mifupa mikavu. Kubali kumshika Yesu katikati ya mifupa mikavu. Biblia inasema Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitaleta mishipa iwe juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kufunika ngozi na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Mungu anamwambia Ezekiel, sasa mimi ninataka nikawafufue hawa watu, kwa sababu umeona mifupa mikavu haitakuwa mikavu tena, wanaenda kuwa binadamu. Nami nakutamkia kwa jina la Yesu, unaenda kuwa mama wa mataifa hata kama huna mtoto. Unaenda kuwa mama hata kama hujaolewa bado. Unaenda kuwa baba hata kama hujaoa. Unaenda kuwa mtu wa thamani hata kama watu hawaoni thamani yako hivi sasa. Mwezi huu wa sita, Mungu akafungue yale madirisha ya mbinguni kama jinsi anavyofungulia watoto wake baraka. Ni ombi langu Mungu akakufungulie neema. Mungu akakufungulie ushindi. Mungu akakufungulie tumaini. Mungu akakufungulie baraka. Usiwe mwepesi kusikiliza maneno yanayokuvunja moyo. Uwe mwepesi kusikiliza neno linalokutia moyo kwenye maisha yako. Mungu anakutia moyo. Katikati ya mifupa mikavu mtaishi tena. Ni mifupa gani ambayo moyoni mwako imekuondolea furaha yako? Mungu anamwambia Ezekiel, nitatia pumzi nanyi taishi, taishi. Biblia inasema basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana, mfupa kwa mfupa mwenzie. Mungu akatengeneza tukio kwamba ili watu wajue kuna kitu kinatendeka, lazima pawe na sauti inayoshitua watu. Mungu akaweka tetemeko, si angeweza kuamsha bila tetemeko. Mungu akaweka mshindo, si angeweza kuamsha bila mshindo. Kishindo cha baraka zako kinachokuja ni kikubwa mpaka adui zako watajua umebarikiwa. Kama kuna watu walijua lile bonde ni la mifupa mikavu, Mungu anatengeneza attention kwa wale waliozunguka ule uwanda. Mungu anataka wajue kuna kitu kikubwa kinatokea hapa. Mungu anapokubariki anataka watu wajue kwamba kuna jambo linatokea. Kuna jambo linatokea. Mungu akamwambia, toa unabii. Kazi yako ni kutoa unabii. Nami katika siku ya leo nakwambia kazi yako ni kutoa unabii. Mwezi huu wa sita, toa unabii. Toa unabii. Mwezi huu wa sita, jitabirie mema. Mwezi huu wa sita, vuka vikwazo, shinda roho za madeni kwa jina la Yesu. Kuna watu wengine ambao shetani amewaweka kwenye roho za madeni. Wameenda kukopa kwenye taasisi za kifedha, na wengi wanaokopesha fedha kwenye hizi taasisi ndogo ndogo, vikundi vidogo vidogo, unakuta watu wengine wanatumia hata nguvu za giza. Unapeleka pale, unaweka gari yako, unachukua milioni 2, unaweka gari ya milioni hata 60. Hiyo milioni 2 miaka nenda rudi utashindwa kuilipa. Mwisho wa siku anakwambia basi tuchukue gari. Tuchukue gari. Kuna watu wengi wameibiwa hivyo. Mungu akutoe katika hizo roho kwa jina la Yesu. Kuna watu ambao wamepoteza nyumba zao, hati za nyumba. Kuna watu ambao wamefanya biashara, kila biashara wanayoanzisha imekufa.
Labda ni taasisi umeanzisha imekufa. Kuna mahali ambapo umepoteza tumaini kabisa na hii dunia. Ukiangalia biashara hakuna, ukiangalia mume haeleweki, ukiangalia mchumba uliye naye ni ugonjwa wa kisukari tosha. Lakini nataka nikwambie, mwezi huu wa sita Mungu anakwenda kukuinua kutoka chini na kukuweka juu, mahali ambapo macho yako yataona baraka tena. Nazungumza na wewe rafiki yangu, wewe baba yangu, napoelekea kumaliza na kuingia kwenye maombi, ni kipi ambacho ni kigumu kinakunyima amani? Nataka nikwambie kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, usife moyo tena kuanzia sasa. Nenda kamiliki baraka, usiwe mnyonge, usilie, zungumza na hiyo mifupa mikavu. Biblia inasema Ezekiel akatoa unabii. Tazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, na nyama ikatokea juu yake, ngozi ikafunika juu yake, lakini hapakuwamo pumzi. Ukiendelea kusoma, Mungu akasema utabirie upepo, utabirie upepo. Ndio huo upepo waingie hao watu. Mwezi huu tabiri upepo uingie kwenye biashara yako ikawe hai. Tabiri, tabiri, zungumza na Mungu. Sikiliza, ni nani atakusaidia hapa duniani zaidi ya Mungu? Nani? Nani atabeba huzuni zako zaidi ya Mungu? Ni nani unayemuona? Je, ni mzazi? Ni rafiki yako? Ni nani ambaye anajua thamani yako? Mungu amekutoa mbali kiwango ambacho hakuna anayejua thamani yako zaidi ya huyu Yesu. Hakuna. Mimi sioni mwingine zaidi ya Yesu ambaye ukimpa maisha yako, yeye hakuachi, yeye hakutelekezi, yeye anakubembeleza katika mikono yake. Ndio utakuwa salama. Utakuwa salama. Unanisikiliza kutoka Kahama, utakuwa salama. Kule Mwanza, kule Dar es Salaam, kule Marekani, Canada na sehemu yoyote unayenisikiliza, utakuwa salama. Ukweli ni kwamba ukiwa mikononi mwa Yesu kunao usalama. Katika maumivu makali kama moto, utatoka uking'aa kama dhahabu. Kataa mauti kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hata kama shetani anakuletea ndoto za mauti, futa kwa jina la Yesu. Ndoto za kukata tamaa, mwambie adui, hutakata tamaa kwa jina la Yesu. Roho zinazokuja juu yako, roho za kukataliwa, roho za kukosa kibali, zifute kwa damu ya Yesu. Mwezi wa sita kafanye mapinduzi ya baraka. Mwezi wa sita kafaulu kwenye masomo yako. Mwezi wa sita nenda kwa ushujaa. Mwezi wa sita usitangaze tena misiba, tangaza neema ya Yesu. Mwezi wa sita acha kulalamika, tangaza ushindi kupitia damu ya Yesu. Nazungumza juu ya mwezi wa sita. Umekosa ada, wewe kuna Mungu atakulipia ada kwa mamlaka ya jina la Yesu. Chochote kilichoshindikanika kinaenda kuwezekanika, maana aliye upande wetu ni mkuu kuliko aliye upande wa adui. Mimi nakumbuka hivi, kuna mchawi anatumia tunguli, anatumia hirizi, anatumia mavi ya njiwa, anatumia ungo uliotengenezwa. Tumia damu ya Yesu ya thamani, muumbaji. Wakati fulani nilikuwa nikifuatilia jinsi Mungu alivyoumba hata hizi sayari, Mungu alivyomuumba mwanadamu, Mungu alivyoumba malimwengu, Mungu alivyoumba milima. Ukiangalia bahari, ukiangalia ziwa, ukiangalia miti, ukiangalia akili iliyo ndani ya mwanadamu, hakika kuna Mungu ambaye ni mkubwa kuliko mtu anayekuja kuchukua nyayo zako. Eti kuna watu wanachukua nyayo, kuna watu wanakuja kwako wanaiba nguo zako, wanaenda kufanya vitu vya kishirikina. Kuna watu wanakuja kwako wanachukua material kwenye biashara yako, wanaenda kufanya vitu katika ulimwengu wa giza. Nataka nikwambie, mwezi wa sita toka huko kwa jina la Yesu. Ziko baraka, ziko neema. Oh, ninamuona Mungu akienda kukuheshimisha. Ninamuona Mungu akienda kukufuta machozi tena. Ninamuona Mungu akienda kukuweka sehemu iliyojaa tumaini na ushindi. Ninamuona Mungu akikukomboa. Ninataka nimalize kwa kusema, mpende Mungu sana, utaona baraka kwenye maisha yako. Usije ukamsahau Mungu, mkumbuke Mungu, kwa sababu huyo Mungu ni Mungu wa rehema, ni Mungu wa neema.
Nimeguswa sana na wimbo ulioimbwa na mtumishi wa Mungu dakika chache zilizopita. Ni wimbo ambao ndani yake una ujumbe, na hata wakati ninapomaliza somo hili ningependa uimbe pamoja naye. Atakuja tena kuuimbisha, ningependa uimbe pamoja naye. Atakaporudia ule wimbo alioimba, imba pamoja naye. Mahali popote ulipo, Mungu anaenda kufungua mbingu kwa ajili yako. Mungu anaenda kufungua mbingu kwa ajili ya watoto wako. Mungu anaenda kufungua mbingu kwa ajili ya kazi. Mungu anaenda kufungua mbingu kwa ajili ya mikono yako iliyokataa kushika fedha. Kuna watu wakishika fedha inapotea. Wamewekeza miradi mamilioni ya fedha, lakini zile fedha zimepotea. Kuna watu wamewekeza mitaji mikubwa, mitaji imepotea. Kuna watu wamewekeza vitu vingi, shetani amewapokonya. Amepokonya mali, amepokonya watoto, amepokonya ndoa. Kuna mtu amepokonywa kila kitu, bado na yeye anakaribia kupokonywa. Kataa hiyo roho kwa jina la Yesu. Angalia msalaba, maana kwenye msalaba wa Yesu kuna asubuhi yako. Kwenye msalaba wa Yesu kuna tumaini lako kwa jina la Yesu. Kwenye msalaba wa Yesu kuna kukombolewa. Kwenye msalaba wa Yesu kuna tumaini, maana Mungu ni upendo. Sasa unaogopa nini? Kipi kinakupa hofu? Jishushe. Punguza msongo wa mawazo. Punguza msongo wa mawazo. Punguza msongo wa mawazo. Keti miguuni pa Bwana. Sikiliza sauti ya Bwana. Sikiliza sauti ya Mungu moyoni mwako. Isikilize kwa makini. Mungu anakuambia nini? Hapo ulipoketi sasa hivi, ni kipi ambacho Mungu anakuambia? Isikilize hiyo sauti. Sikiliza ile sauti inayokuambia hutakufa. Sikiliza ile sauti. Kataa roho ya mauti ndani yako. Kataa roho ya kufilisika ndani yako kwa damu ya Yesu. Kataa vyote hivyo. Kataa. Mimi nakutia moyo. Tunatenga muda kwa ajili ya kukubariki, kukuombea. Kazi hii ni ngumu, sio rahisi kama unavyofikiria, sio nyepesi kama unavyofikiria, lakini ni upendo wa Mungu. Kuna saa Roho Mtakatifu anazungumza na hawa watu kwa mazingira yoyote, zungumza. Unaweza ukaona ni kitu cha kawaida, lakini nataka nikuhakikishie hili, mwana wa Mungu, Mungu anakuwazia ushindi, tumaini kwenye maisha yako. Mifupa mikavu inaenda kuishi. Mifupa mikavu inaenda kuwa hai tena. Usikose somo la usiku wa kesho kwa saa za huku Afrika, na wewe mahali popote ulipo, kariri muda tulioanza leo, kesho tutaanza muda huo huo. Nataka nikutie moyo, mche Bwana, mwangalie Bwana, msikilize Bwana, isikilize sauti yake. Kesho siku ya 4 tutakuwa na ujumbe maalum na maombi maalum kwa ajili yako. Ikiwa kuna mambo muhimu ungetaka Mungu akutendee, basi waweza kukomenti hapo. Wakati tangazo fupi linapita, comment hapo. Na ninakuomba subscribe channel yetu, endelea kualika watu wengi katika semina hizi kila siku. Chukua hata link, weka kwenye status yako, watu watabarikiwa. Baada ya tangazo hilo, nitarudi kwa ajili ya maombi maalum. Asante. Naam, basi hapo ulipo waweza kufumba macho yako na amini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye mtakatifu, usiyeshindwa jambo lolote, wewe ni Ebeneza, wewe ni mfalme na Bwana wa mabwana. Wewe umetutengeneza katika mikono yako. Siku ya leo umezungumza nasi kwa namna ya pekee sana, mpaka tumeshangaa namna unavyotupenda, kiasi kwamba tunaona jinsi ulivyotengeneza mifupa mikavu kuwa hai tena. Hakika wewe ni Mungu, hakika wewe ni Ebeneza, wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Bwana wa mabwana. Kuna mtu mmoja sasa anapita katika bonde la mifupa mikavu, akiangalia maisha yake, akiangalia ndoa yake, akiangalia watoto wake, akiangalia uchumi wake. Baba, ni mifupa mikavu. Ninakuomba, ninakusihi, ninakuita kwa ajili yake, Kutana na mahitaji yake katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Wewe ni mfalme. Masaa haya tena Mungu wangu, ninapowaleta katika madhabahu yako ya kimbingu, najua hautawaacha, utawatendea mema maadamu ni watoto wako. Tunaanza mwezi mwingine wa sita, tunaenda kugawa mwaka sasa. Ninaomba uwabariki watoto wako, ninaomba uwape neema watoto wako, ninaomba uwainue, ninaomba uwabariki kiuchumi, wabarikiwe kikazi, wabarikiwe Baba. Miujiza itendeke, miujiza ya afya, miujiza ya kazi, miujiza ya shule, ufaulu wa watoto, kila muujiza wanaotaka Baba wape kwa jina la Yesu. Wewe rafiki yangu unayeamini, Mungu akutane na mahitaji yako katika jina la Yesu. Mungu akutoe katika maumivu na kukuweka katika sehemu ambayo utashangilia baraka katika jina la Yesu. Asante Baba kwa kuwa unaenda kuwagusa watoto wako. Tupe tena neno zuri usiku wa kesho, maana una mawazo mema, unatuwazia mema kwenye maisha yetu. Tunapoelekea mwishoni siku ya leo, tubariki, tutakase, tuinue katika jina la Yesu. Amen. Ninakusihi usitoke wakati mtumishi wa Mungu anakuja kuimbisha ule wimbo wa ushindi, wimbo wenye baraka ndani yake. Imba pamoja naye hapo hapo ulipo, imba pamoja naye na Bwana akubariki. Asante, endelea kubaki nasi.